Kubwa kwa upande wa Simba na Yanga mara baada ya timu zote mbili wakitangulia wekundu wa Msimbazi Simba mishale ya saa 4 kuweza kuzindua jezi zao na mishale ya saa 6 Young Africans wakazindua jezi zao. Hizi ni jezi ambazo zitatumika kunako michuano ya kimataifa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa Yanga na kombe la shirikisho barani Afrika kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, kombe la shirikisho barani Afrika kwa upande wa kombe la shirikisho. Mambo ndo yako hivyo kwa timu zote mbili. Kila mmoja akizungumza na kusifia jezi zao, na mengi yameendelea kuibuka mara baada ya jezi zote kuzinduliwa, kila mmoja akitamba na rangi tofauti tofauti ambazo timu zote mbili wamekuja nazo, na rangi ambazo zinaonekana kama sio rangi mama za vilabu hivyo. Kwa upande wa Yanga wakija na Godi, Simba wakija na bluu bahari. Kila mmoja amekuwa anajiuliza kuhusiana na jambo hili, nini hasa kinatokea kwa upande wa rangi hizi ambazo zinaonekana kama ni rangi za kitofauti tofauti na ambavyo inatakiwa kuwa. Ali Shabani kama amefunguka mazito na kuzungumza kuhusiana na rangi ya gold, ambaye amesema kwamba hiyo ni rangi ambayo inakuja kwa kimaanisha kwamba ni kizazi cha dhahabu cha sasa hivi ambacho kilipeleka Young Africans kunako tunafahamu ya kwamba kunako hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na mengi yamezungumzwa kwamba kila jezi ambayo wao wameizungumza ina maana yake kwa upande wao. Mambo yamekuwa hivyo, na kubwa zaidi maandalizi ya timu zote mbili kuelekea michuano ya kimataifa ikiendelea. Kwa upande wa Simba wanaenda Mwanza kukipiga dhidi ya Pamba ili kujiandaa na mchezo dhidi ya FC Bravo tarehe 27, huku Young Africans wao wako dimbani kujiandaa vyema kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal ya Omdurman kutoka Sudani. Kila mmoja ameanza mbiringe mbiringe za michuano ya kimataifa, kila mmoja akizungumza ya kwake. Tujuze maoni yako, lakini kubwa zaidi pia usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.